Ni siku nyingine tena tunakutana mtazamaji wa KM Media5, ambapo mara zote hapa tukikutana basi huwa tunachambua michezo ambayo imekwisha chezwa katika viwanja mbalimbali. Wiki hii ilikuwa ni wiki kubwa kwa soka la Tanzania, hasa vilabu vya Simba na Yanga, mmoja akitafuta nafasi ya kucheza klabu bingwa barani Afrika, lakini mwingine akitafuta nafasi ya kucheza kombe la shirikisho. Yanga Afrika inafahamika wao walikuwa kule nchini Ethiopia katika dimba la Abebe Bikila kucheza dhidi ya CBE. Simba Sports walikuwa hapo Libya kucheza dhidi ya Al Ahli Tripoli, na michezo yote imemalizika kwa namna moja ama nyingine, ni nzuri ama ni mbaya, kwa sababu Yanga Afrika unafahamu wao walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao moja, lakini Simba Sports wao walienda suluhu tasa bila kufungana dhidi ya Tripoli, michezo yote vilabu vyetu vikianzia kule ugenini. Mimi ni Iddy Nonga, kama kawaida, ujanja ni kusubscribe, kulike, kushare, bila kusahau kucomment. Ukiandika jina KM Media5 basi umetupata. Nenda kule Instagram, lakini pia TikTok, andika jina hilo hilo, sisi utatupata. Pia niko na mpo wangu kama kawaida, Teacher Tigana Lukinja, kutazama haya ambayo mara zote huwa tunayasemea hapa. Tuko vizuri mpo wangu?
Yes, tupo vizuri.
Na tumeanza na mguu mzuri timu zetu za Simba na Yanga, tukizungumza kama Watanzania na wapenda michezo, ama wewe uko tofauti kidogo?
Hapana, kama Mtanzania I'm so proud na matokeo yaliyotokea, na kwa vile nafahamu una ukaribu na Ali Kamwe, Privadinho na wengine, lakini kwa upande wa Simba Sports Ahmed Ally na wengine, nikupe kongole on behalf, ufikishe salamu zangu hizi kwamba mwalimu anawapongezeni.
Ndio.
Wanasema ndondondo si chururu, haba na haba hujaza kibaba.
Kujaza kibaba. Sawa, basi tuanze na kujaza kibaba kwenye mchezo wa kwanza ambao Yanga Afrika wao wanaitafuta nafasi kwa mara ya pili mfululizo kucheza hatua ya makundi kunako klabu bingwa barani Afrika.
Naam.
Moja kati ya eneo kubwa ambalo limezungumzwa kwenye mchezo dhidi ya CBE ya Ethiopia ni aina ya matokeo ambayo yamepatikana ya Yanga, kama Yanga wakustahili kupata matokeo na walikuwa ugenini.
Yes.
I say.
Yeah. Yeah, mpira umebadilika. Kwa performance ya Yanga wengi wananung'unika kwenye idadi ya magoli waliyopata kutokana na chance walizo create. Unajua kwenye football unapaswa ku create chance alafu kuhitimisha zile nafasi ulizozitengeneza kwa kupasia mpira wavuni. Watu wa mpira wanaamini kwamba pasi ya mwisho kwenye football ni kupasia kwenye neti, yani pasi ya mwisho ambayo ni ya 12. Kama wote watafanya touch moja moja, basi ya mwisho ni kuingia kwenye neti. Sasa Young Africans alipata possibility ya kuingia kwenye neti atakavyo, uwezekano wa kuingia kwenye neti atakavyo, lakini hakufanya hivyo. Ameonekana kwenye neti mara moja kwa goli la Dube, ambaye pia huyu huyu Dube alikuwa miongoni mwa watu waliopoteza nafasi nyingi nyingi, huwezi kusema nafasi nyingi za wazi, ila za karibia na goli.
Na wengi na wameanzia hapo kwenye huu mchezo, imekuwa ndo eneo kubwa ambalo linazungumzwa kuliko hata matokeo yenyewe. Sasa yamefunika matokeo. Kwa nini imekuwa Dube anazungumzwa kutokana na hizi nafasi ambazo wamekosa? Inamaanisha chochote kwake?
Yes, Dube kahama timu kutoka Azam kuelekea Young Africans, na kahama kwenye kipindi ambacho Azam wanamhitaji, na kama ingekuwa kahama tu yeye mwenyewe basi uelekeo ungewezekana ukawa upande wa Simba, upande wa Yanga, lakini inaonekana before kuondoka kule alikuwa na approaching ya upande mmojawapo. Sasa wakati wa sajili yake, labda niseme ni moja ya sajili ambazo zimehit sana nchini Tanzania like Chama, lakini kwa ubora ambao tunaofahamu kwa Dube, uwezo wake wa kufunga ni rafiki sana na sheria namba 10 ya mchezo wa mpira wa miguu, tunasema method of scoring, ufundi wa kufunga. Sasa watu wanashangaa yule fundi wa kufunga ambaye alikuwa na wastani mzuri wa nafasi tatu kufunga mara mbili au nafasi mbili kufunga mara moja au ikiwezekana tatu tatu, anafika mpaka kwenye nafasi tano kwa goli moja na zimeenda kuzidi nafasi tano mpaka na score, aliscore nafasi moja kwenye chance alizopata sita. Hapa sasa ndo watu ndo wanatia mashaka, je, huyu Dube ndio yule yule tunayemfahamu siku zote, clinical finisher, mmaliziaji bora kabisa kwenye ligi na katika ushiriki wake wa michuano mbalimbali akiwa na timu za Tanzania? Ndio mashaka makubwa yanaanzia hapo.
Kwa aina ya Yanga jinsi walivyo na hiko ambacho kinazungumzwa, nitakuwa sahihi kusema pressure inammeza ukilinganisha na hiyo matarajio na hiki ambacho kinamtokea?
Ya pressure inaweza ikammeza kwenye eneo moja.
Anataka kuendana na mitandao, anataka kuendana na media, au anataka kuitumikia Yanga kwa ufasaha. Pressure anaweza akaitengeneza mwenyewe endapo watu wanamzungumza kwenye negative zaidi, kwamba bwana Dube si chochote toka ametoka Azam, labda akauacha mpira au kaacha magoli yake Azam. Sasa yeye akikubali kuendana na ile pressure anaweza asifanye vizuri akiwa na Young Africans, lakini akiondoa hiyo mawazo ya pressure za mitandaoni. Nilikuwa namcheki jana Joseph, alikuwa ni Pep Guardiola na mtu mmoja anasema wamejitoa kwenye mitandao ya kijamii kwa sababu ya kuepuka pressure ya nyuma.
Guardiola huyo.
Unashangaa mtu mzoefu kama yeye anajitoeje? Lakini Dube inawezekana kabisa pressure ya mitandao inampa deni ambalo anataka kupaparika kulilipa, ndio huenda inamfanya asiwe na performance nzuri kama hiyo.
Sawa, tutazame mchezo wenyewe na aina ya matokeo ambayo Yanga Afrika wameyapata. Kuelekea kwenye mchezo wa pili, kuna picha yote ambayo tumeipata ama umeiona teacher?
Yes, kuna picha nimeiona, naamini kwenye magoli mengi sana, kwenye idadi kubwa ya magoli ambayo Yanga anaweza kuyapata. Hata kule alitengeneza nafasi nyingi, hakuwa clinical kwa maana ya kuzimalizia. Kwa hiyo possibility kubwa ya kushinda kuanzia 3 kwenda juu naiona katika mchezo wa Dar es Salaam. Naamini mchezaji moja moja atakuwa amejiassess kwamba alikosea wapi, akiwemo Dube, kwamba nilikosea wapi ndio maana nikawa sijafunga. Lakini pia kama una kumbukumbu nzuri, Clatous Chama, mmoja wa watu ambao ni clinical finishers, ambaye ana rekodi nzuri kwenye michuano ya CAF, alipoteza nafasi ambayo ilikuwa inaenda kuadi goli lake la 21 katika michuano ya CAF, lakini unakuta Pacome.
Yeah. Yeah.
Sasa ninadhani before postmortem ya mwalimu, kila mchezaji yeye mwenyewe anaweza kujifanyia tathmini na kukubaliana kwamba next game nitakuwa makini sana. Ndio maana naona Young Africans kwenye kupata goli 3 kwenda juu.
Tutarudi kwenye huo mchezo wa Yanga, tutazame mchezo mwingine ambao umepigwa kule nchini Libya. Simba Sports walikuwa ni wageni wa Al Ahli Tripoli ambao katika episodi iliyopita tulizungumza hapa, tulisema hawa pia walishakuja hapa nchini misimu mitatu nyuma iliyopita kucheza dhidi ya Biashara. Mchezo ukamalizika kwa suluhu ya bila kufungana. Kumekuwa kuna maneno mengi sana, hasa tukianzia kwenye namba za mchezo ilipomalizika, watu wanaanza kuchambua sehemu moja moja. Simba kumaliza na on target hata moja.
Yes. Inawezekana ilikuwa ni game plan ya timu kwenye kujihami kwa type mbalimbali za kujihami. Unajua kujihami, mnaweza mkajihami through possession, mnaweza mkajihami kwa kupaki basi nyuma, mnaweza mkajihami kwa kupiga pasi fupi fupi, mnaweza mkajihami kwa kushambulia opponent. Sasa kama mpango wao wa kwanza kwamba tukajihami ili tusipoteze mchezo, mchezo wa pili tuje na mpango mwingine mpya mzuri, basi inawezekana kabisa kile tulichokiona kilitokana na mpango wa pamoja. Lakini mwisho wa siku inawezekana umakini wa opponents, kwa maana ya kwamba Ahli Tripoli ni wazuri kwenye defensive, wakiwa na watu wachezaji kadha kwenye idara ya midfield ambao walikuwa na balance vizuri mbinu za ushambuliaji na mbinu za kujihami. Simba wakashindwa kuwa wabunifu kwenye kutegua mitego ile. Kwa mfano timu inayocheza labda 352 kama wao 352, ina maana kwenye idara midfield wanakuwa na watu watano. Nyuma wanakuwa na watu watatu na juu wanakuwa na, kwa maana kwenye ushambuliaji wanakuwa na watu wawili. Maana yake ni kwamba wanapomiliki mpira wao hasa au wanapomiliki opponent, hawa watano wanarudi nyuma kuungana na watu watatu. Kwa hiyo watakuwa wanajihami watu nane. Kwenye kujihami watu nane kunatoa fursa katika mbinu zote za ushambuliaji. Namba ya watu wanaoenda kwenye ushambuliaji, hakuna namba inayozidi watu 7 kwenye kushambulia. Maana yake ni nini? Wale 8 watakuwa na uwezo wa kufanya man to man marking, zonal marking na compact marking, na bado wakawa na ziada ya mtu mmoja. Hii ziada ya mtu mmoja ndio tunapopata ile tunasema numerical superiority, yani faida ya idadi kubwa ya watu. Sasa inawezekana Ahli Tripoli ndio walimiliki dimba, wakawa wanajihami vizuri ili Simba isiwafikie golini kwao, wakawa wanachangia Simba kutopata shot on target na shot on target. Yeah.
Sawa, iko ambacho umekizungumza inawezekana inaleta kwenye uhalisia ambao hata maoni ya mashabiki wengi, maoni ya wafuatiliaji wengi wa kabumbu, ukiwasikiliza watakwambia upande wa nyuma Simba wanacheza vizuri, wakataja Shemalona kina Hamza, upande wa kati wakina Kagoma pamoja na Mavamo wanacheza vizuri. Katika eneo la mwisho ukiongeza na hiyo on target kutopatikana, tunaweza tukaconclude kwamba Simba kwa nyuma na kati wako vizuri kuliko eneo la mbele ambalo halija click mpaka sasa hivi chini ya Fadlu.
Yes, kwa michuano hii ya kimataifa ambao kwa jana ulikuwa mchezo wa kwanza. Kwa huku nyuma utawapa kongole kwa maana utatambua wanachokifanya kwa sababu wana goli 7 kwenye michezo miwili. Maana yake strikers wamewajibika kwenye nafasi yao. Sasa kwenye level ya kimataifa hatutakiwi kutafuta mchawi ni nani, tunaenda na moja kwa moja kwa takwimu. Kazi mama ya defensing side ni kujihami au kuzuia goli lao lisifungwe. Tukiangalia matokeo ya suluhu ya bila bila, wametimiza wajibu wao wa kutokufungwa wao. Je, azma ya timu ni nini? Ni kupata goli. Je, goli limepatikana? Unakuta goli halijapatikana. Kwa hiyo majibu ya moja kwa moja yanakuja kwamba timu katika safu ya ushambuliaji haijafanya vizuri kwa kupitia mchezo huu mmoja, lakini nyuma wana historia ya kufanya vizuri kwa ile michezo ya ndani ya ligi kuu miwili waliocheza, wana jumla ya goli 7.
Haijapatikana vizuri. Sawa, sasa tumalizie tuende kwenye ujumla sasa wa wawakilishi wetu hawa ambao wamecheza michezo yao ya kwanza kwa maana ya Yanga pamoja na Simba. Wengi walikuwa wanafananisha matokeo ambayo wameyapata Yanga vis-a-vis matokeo ambayo wameyapata Simba.
Naam.
Huo mzani unatakiwa iwe hivyo sawa kweli kwa hizi timu zote mbili ambazo wamekutana nazo?
Yes, unatakiwa uwe sawa kwa sababu wote wamecheza away. Away kuna sifa ya kucheza ugenini. Ugenini na nyumbani kuna kutofautiana kwa ukubwa sana kwa pattern ya kucheza. Unapocheza away unatakiwa uwe na tahadhari au makini, wanasema kumakinika kupitiliza, ili usiruhusu wewe kupoteza mchezo. Ukienda kuangalia margin ya mabao yaliyopatikana kwenye mchezo, Young Africans anashinda bao 1, opponent wao anatoka na 0, maana yake pia Simba anakwenda 0-0. Hapo ukichukua hizi takwimu mbili utakubali kwamba mechi zao zilikuwa zimeshabihiana, zimefanana, otherwise cultural au kwa maana ya tamaduni ya kiuchezaji na mazingira. Tukisema kwamba tukiangalia wa Habesh kwa maana wa Ethiopia, nilizungumza mapema kwamba football yao inajengwa na maarifa makubwa, lakini kwenye physical battle sio wazuri kutokana na nature ya vyakula, makuzi yao na nini. Ndio maana sisi kibongo bongo unaweza kumkuta kijana mdogo lakini mkakamavu. Pale huwezi kukuta mtu mkakamavu. Lakini ukakamavu unajengwa kwa aina ya mazoezi aliyofanya. Maana yake atakosa kitu kutoka kwa mtu mwenye nature ya ukakamavu. Hapa tunazungumza intensity ya game, game ndani ilikuwaje. Na ukiangalia CBE wana wachezaji kutoka mataifa mengine hasa Ghana. Ghana ile kama Caleb Amankwa, bonge la mlinzi Bashiru, ni watu ambao wana uwezo mkubwa ambao ndio waliokuwa wanaonekana kwenye mapambano yanayohusisha miili. Lakini tunarudi kuangalia Ahli Tripoli. Al Ahli Tripoli ina kwa asilimia kubwa ni Waarabu wenyeji. Wageni wapo ila ni wachache. Sasa hawaingii sana kwenye physical battle na wao, lakini wana maarifa makubwa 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 sana ya mchezo. Mwangalie mchezaji jezi namba 10, Imam Elhun. Yani Imam Elhun ambaye aliwahi kucheza pia Wydad, ni material ya kucheza Europa kwenye klabu yoyote. Umeelewa? Yule nahodha wao jezi namba 10 ambao hata kwenye ile gumzo la kuhusiana na ile penalty au penalty amejiinvolve yeye mwenyewe.
Bwana.
Muone alivyojitegemea, ni mtu mwenye uwezo mkubwa sana. Sasa wale wa kule wanakuwa wamejaliwa sana vipaji kwanza kiasili. Alafu then wanakuja kwenye muundo wa pili wa mambo ya academy na nini kuendelezwa. Na bahati nzuri sana wengi wanashindwa kuelewa kuna affiliation kati ya taifa la Libya na Italy. Kwa wachezaji wengi sana wadogo wa Italy wanakwenda wa Libya wanakwenda kwenye mafunzo upande wa Italy.
Libya.
Wapo ambao wale upande wa Morocco wanakwenda Spain, lakini hawa kuna chimbuko kubwa sana la kwenda Italy. Na soka lao kwa asilimia kubwa wamekwenda kujifunza Italy. Na wapo wawekezaji wa mambo ya academy ambao wametoka Italy kuja kuwekeza pale. Kwa hiyo unaona kabisa kuna utofauti mkubwa sana wa kiuchezaji kwenye hizi mechi mbili.
Mechi zinakuja kumalizwa nyumbani kwa aina ya mechi ambazo zimechezwa au aina ya matukio ambayo yamepatikana. Unakubaliana na hilo?
Mechi zinakuja kumalizwa nyumbani kwa sababu naamini ni mpango mkakati. Kwa sababu nimewahi kujiinvolve kwenye football kubwa ya ushindani, ninafahamu mipango ambayo huwa mnaiandaa hizi timu. Kwa mfano Yanga kashashinda bao 1 ugenini. Ana faida kwanza ya goli la ugenini. Ana faida ya goli la ugenini kwa sababu CAF bado anatambua kitu hicho.
La ugenini.
Hii ni advantage mojawapo. Lakini pia hakuruhusu goli. Tuashumu game huku imekuja kumpalia, wanaenda kwenye suluhu ya bila bila. Maana yake atakuwa na advantage ya ushindi wa ugenini. Ushindi wa ugenini. Yeye mpango wake wa mchezo, kwa maana mechi strategy yake inatakiwa ianzie kwenye goli moja alilonalo kibindoni kwenda mbele ili wasiruhusu opponent kuficha au kuivunja hiyo rekodi yao. Hiyo ni moja.
Simba Sports alikwenda akiwa ame-aim kupata pointi zote tatu. Amejitambua kwamba hajapata pointi zote tatu, amepata pointi moja. Mpango wake wa mechi katika mechi ijayo unaanzia katika pointi moja alionayo. Maana yake timu ita accelerate sana kwenye kushambulia kuliko kufanya ulinzi, kwa sababu unacheza nyumbani na mechi inahitaji goli. Hivyo basi kwa pande zote hizi mbili, chukua kutoka kwangu, naamini Simba atashinda juu ya goli tatu, 3+ na Yanga ni 3+.
Simba atashinda juu ya goli 3, anashika juu ya goli 3.
Yes, na Young Africans atashinda juu ya goli 3.
Sawa, mambo yasiwe mengi leo mpo, nadhani hii michezo imezungumzwa sana na hiki ambacho nimekizungumza, ambaye anatutazama saa hizi mtazamaji wa KM Media 5 amepata ABC ambacho tumekiona. Lakini cha kumalizia kabisa teacher, wa Libya mara baada ya mchezo kumalizika, wale mashabiki wa Tripoli, bwana, uwanja ulikuwa na fujo mno.
Naam.
Wengi waliiunganisha, huenda hawakutegemea kuyapata aina ile ya matokeo. Wanaamini wana timu, unaweza kuitafsiri hivyo?
Hapana, siwezi kutafsiri kwamba walikuwa na timu bora kwa sababu miaka miwili kama si mitatu nyuma niliwaona wakipata matokeo mabaya uwanja wa Taifa kwa timu ya kawaida kabisa Biashara. By the time akina Nkane wako pale, na nakumbuka Nkane kama kumbukumbu yangu iko vizuri aliscore goli katika mchezo ule. Lakini all in all ninachotaka kusema hapa ni kitu kimoja. Hawakuwahi kuchezeshewa fair katika uwanja wa nyumbani kwenye kiwango cha siku ile cha jana. Kwa ile frustration walioipata, fair.
Ile ilikuwa fair ile yenyewe kabisa.
Unajua, yes, wale yes, point ya msingi sana.
Kama ile Shemalon Afrika yetu tuta liliona pale.
Wa wenzetu wenye asili ya Kiarabu ambao wanapatikana Afrika, wale kutoka kaskazini, huwa hawana imani kwenye kupoteza mchezo nyumbani au kwenda sare au suluhu pale nyumbani. Huwa wanafanya mbinu zao nyingi sana za nje ya uwanja. Sasa kwa kile kilichoonekana katika mchezo wa Simba ni kwamba waamuzi nao inawezekana wamekuja na sera mpya ya kutaka mechi ziwe fair au dharau ya wenyeji against mwamuzi ndio iliyopelekea mwamuzi akawa fair 100%. Unapoomba fair, kuna kikao chetu cha mwenendo wa mechi huwa tunaita pre-match meeting. Kabla ya mchezo mnakaa, unatoa maoni ya pande zote mbili baada ya utambulisho wa jezi na nini, mwongozo wa kick off na nini, kwamba mechi itaanza saa ngapi, venue na nini. Kuna neno huwa tunaliomba, tunaomba fair play kutoka kwa waamuzi. Tuchezesheni huru. Sisi tumejiandaa kushinda mchezo huu, lakini tunahitaji nyinyi mtuchezeshee uhuru, msiwe biased, msibezi upande moja, sisi tutapata matokeo. Ndio kitu ambacho kimenufaisha jana Simba. Simba mwamuzi alikuwa fair kwamba anaweza kukataa tukio kubwa ambalo siku za nyuma ulikuwa ulipati kutoka upande wa yes, kutoka upande wa nani? Wa wenyeji, akawapa advantage wageni.
Wa wenyeji.
Ndio maana wamecomplain kwamba hawakutendewa haki au kulikuwa kuna rabsha za hapa na pale, lakini kiukweli ndio hivyo, na haya ni mabadiliko makubwa, na hatua hii haina VAR, lakini mbele huko baada ya kutoka kwenye makundi kutoka kwenda robo finali huwa kuna VAR. Kwa hiyo kama Waarabu hawajajiandaa kiushindani, Waafrika wenzetu wenye asili ya Kiarabu, basi wajue watapata challenge kubwa sana ya football ya sasa.
Sawa, bado nakwambia tena ujanja ni kusubscribe, kulike na kucomment, bila kusahau kushare. Andika KM Media 5 unatupata hivyo, lakini Instagram na TikTok jina ni hilo hilo, ukiandika unatupata. Sisi mpo wangu tumalize hivi. Siku nyingine tutakutana hapa kutazama kile ambacho kinaendelea, kwa sababu mwezi wa 9 huu tarehe 22, 23 mabwana watarudi tena, na ushatabiri mpo kwamba wote watashinda juu ya magoli 3 na wataingia hatua ya makundi, wakati Simba ataenda kwenye kombe la shirikisho, huku Yanga Afrika akiingia kwenye klabu bingwa barani Afrika.
Naam. Naam. Matatu.